Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: kijana aliyetoka ukimbizini arejea Burundi na kuwa mfano kwa wengine. Watoto wa Tanzania waandika barua kwa Rais Samia katika kuadhimisha miaka 75 ya UNICEF. Leo mashinani tunapata maoni ya mcheza rumba kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC baada ya UNESCO kujumuisha muziki aina ya rumba kwenye orodha ya urithi wa dunia wa turathi za tamaduni zisizogusika za kibinadamu. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 23 mwezi Disemba mwaka 2021. Mwenyeji wako ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Kijana Evariste Niyonzima, mkazi wa sasa wa viunga vya jiji la Burundi nchini Burundi, aliporejea nchini mwake kutoka ukimbizini katika nchi jirani ya Tanzania, alikuwa na mawazo kuwa atakapomaliza tu masomo atapata ajira ya ofisini itakayompa kipato, hadi pale alipogundua kuwa hali halisi ni tofauti na alivyofikiria. Hata hivyo, hivi sasa amefanikiwa kuliko hata baadhi ya walioajiriwa ofisini. Alifanyaje? Edwige Emerusenge ni mwandishi wa televisheni wa shirika Mashariki TV ya Burundi, ameipata siri ya mafanikio, anasimulia zaidi.
Baada ya kumaliza masomo ya chuo kikuu lakini kutafuta kazi bila mafanikio, Evariste Niyonzima alichukua uamuzi wa kutengeneza kazi yake binafsi na kuwa na wazo la ufugaji wa kuku wa kisasa kupitia chama cha Somo Nation Farmed and Produce, SONAFAP kwa kifupi, ambacho yeye ndiye mwanzilishi. Walianza na kuku 50, leo wana kuku zaidi ya 100 baada ya miezi chache tu, na wanauza vifaranga na majogoo wengi wa nyama mara kwa mara. Pamoja na mambo mengi mazuri ambayo ufugaji wa kuku umempa, Evariste na familia yake wanajipatia riziki kutokana na ufugaji huo.
Najivunia huu ufugaji kwa sababu unanifanya niishi. Hapa mlivyotukuta hapa, nyumba, kila kitu ambacho mmekikuta hapa cha gharama kinalipwa na huu ufugaji wa kuku ambao mmeona. Kwa hiyo kwa sasa najivunia kuwa ufugaji kwa sababu unanitunza na unatunza familia yangu. Faida nyingine ni kwamba nimewaambia kwamba nazalisha vifaranga. Vifaranga wapo watu ambao wanakuja kununua, na wakinunua wanaenda na wao wanapata mayai, wanapata nyama. Ndio nasema ndio naweza kujivunia tena. Hiyo ndio faida nyingine, kwa sababu sio mimi pekee nikizalisha vifaranga, wateja wangu wanakuja wanachukua, na wao wanapata mayai, wanapata na nyama. Na hivyo basi ni kitu kizuri, kwa sababu ni kama vile tuko tunaamusha, yani watu wengi wakipata kuku wakiwa wengi ambao wana kuku, maana yake uchumi unapanda.
Lakini kama miradi mingine yote, ufugaji wa kuku pia huleta changamoto ambazo wakati mwingine ni hofu ya hasara, lakini kilichomsaidia ni ukweli wa kuzingatia mawazo chanya.
Mara ya kwanza kuingia katika mradi kuna tishio, kuna matishio ya kwamba mradi unaweza kukwama, yani kuna negative way na kuna positive way. Mimi nimeangalia upande mzuri, yani upande wa positive, kwa sababu ukiangalia kwamba utafeili, unaweza ukafeili, lakini mimi sikuweza kuangalia katika faili hiyo. Mimi niangalia kwamba nitaendelea mbele.
Evariste anatoa ushauri kwa wanaotaka kuanzisha mradi wowote. Cha muhimu ni kugundua tatizo kwanza na kulitafutia ufumbuzi. Huo ndio msingi.
Kwa hiyo katika ufugaji kuku kuna changamoto, lakini hizo changamoto wajasiriamali ambao wanataka kujishughulisha na huu ufugaji wa kuku, nawaambia hivi, wasiangalie sana changamoto, waangalie upande wa success. Pale ambapo kuna changamoto, pale pale kuna maendeleo. Kwa hiyo sisi kitu ambacho naweza kuwaambia, yani waangalie sana zaidi kwenye maendeleo, kwamba mradi unaweza kufaulu, waangalie hivyo.
Kwa sasa wanaajiri wafanyakazi na wanajiandaa kupanua mradi ili kuajiri wafanyakazi wengi. Chama cha SONAFAPE hakivutii tu ufugaji wa kisasa, bali pia kilimo cha kisasa.
Tukitoka Burundi sasa tuingie nchini Tanzania. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF ambalo limetimiza miaka 75 mwezi huu, kwa miaka yote hiyo tangu mwaka 1946 Limekuwa likitoa msaada kwa watoto kote ulimwenguni wakiwemo watoto wa Tanzania. Katika kuadhimisha kumbukumbu hii ya miaka 75, watoto kadhaa wa Tanzania wamemwandikia barua rais wao Samia Suluhu Hassan kuzungumzia changamoto zinazowakabili. Kwa ajili ya uwakilishi tu, barua hiyo imesomwa na mtoto Tumaini George akisaidiwa na mwanaharakati wa masuala ya vijana Amina Ali pamoja na mshairi maarufu nchini humo Mrisho Mpoto.
Kwako Mheshimiwa Rais, mimi ni mwanafunzi wa Kitanzania mwenye ndoto za kuja kupata mafanikio yatakayoboresha maisha yangu, ya familia yangu na pia ya Watanzania wenzangu.
Kupitia elimu yangu natamani kuja kuwa miongoni mwa watu watakaoleta maendeleo makubwa sana nchini kwangu.
Mfano nilioona kwako rais wangu mpendwa ni pale niliposhuhudia tukio la kihistoria ulipoapishwa kuwa rais wa kwanza wa kike wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Taarifa za uongozi wako nazipata mara kwa mara, ila huwa nabaki najiuliza, je, taarifa za maendeleo yangu na changamoto ninazozipitia katika kusaka elimu huwa zinakufikia?
Ni heshima na furaha kubwa sana kupata nafasi ya kukuandikia barua leo hii. Nami natumia fursa hii kuanza kutoa pongezi kwako kwa kazi kubwa ya kuboresha elimu nchini kwa kushirikiana na serikali yako.
Hasa kwenye swala la utoaji elimu bure kuanzia elimu ya msingi hadi sekondari.
Pili, napenda kukusihi pale unapojadiliana na watunga sera wenzako na wadau wengine wa elimu, uzingatie kwamba kuna kina sisi pia ambao mashuleni kwetu tumepungukiwa na walimu, hatuna maktaba zenye vitabu vya kututosheleza,
tumekosa maabara zenye vifaa vya kutufundishia, na tuliona hofu kwamba mitaala ya elimu iliyopo sasa haituandai ipasavyo kwa maisha baadaye. Tupo mama.
Tuseme vijana wote tunaongeza bidii kwenye masomo. Je, wote tuna uhakika wa kupata ajira baada ya masomo?
Pia naomba utuzingatie kwamba wengi wetu hatuna elimu na taarifa sahihi kuhusu masuala ya balehe na changamoto zake.
Hivyo napendekeza tuongezewe elimu ya afya ya uzazi ili tusipoteze mwelekeo wa maisha na kulazimika kukatisha masomo yetu.
Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, ningependa kukukaribisha uje ututembelee siku moja, ujionee mwenyewe yanayotukabili huku.
Tuje tujadiliane kwa kina na kutafuta ufumbuzi kwa pamoja.
Kwani ni dhahiri kuwa swala la elimu ni chachu kubwa katika maendeleo ya maisha ya binadamu.
Mheshimiwa Rais, nakuaga sasa katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.
Unaendelea kutazama habari za Umoja wa Mataifa na hapo baadaye ni mashinani ambako mcheza dansi aina ya rumba kutoka DR Congo anatuelezea faida ya muziki huo ambao sasa unatambuliwa kimataifa. Usibanduke tafadhali.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Tofauti zinapaswa kuimarisha jamii badala ya kuisambaratisha. Huo ndio ujumbe uliotamalaki wakati wa kampeni iliyoendeshwa nchini Mali na ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuweka utulivu nchini humo MINUSMA kwa kushirikiana na chama cha wadau wa Umoja wa Mataifa nchini humo MANU. Kampeni ilileta pamoja wazee na vijana, wanawake kwa wanaume pamoja na watoto wenye vipaji vya sanaa na utamaduni Nini kilifanyika? Tujiunge na Jason Nyakundi katika taarifa hii.
Utamaduni na sanaa kutoka makundi mbalimbali ilishamiri kwenye tamasha hii ya utamaduni kwa ajili ya amani kwenye viunga vya mji mkuu wa Mali, Bamako. Ilikuwa ni ngoma, nyingine zikitumia vikaragosi. Chifu wa kijiji cha Kuluninke, Adama Kolibali, anasema ukienda njia mbaya unakuwa hatarini kufika eneo hatarishi. Matamanio yetu ni kwamba katu tusiende njia mbaya. Hicho ndicho tumejifunza kutoka kwa wazee wetu. Tunapaswa kupeleka ujumbe huu kwa watoto wetu na marafiki zetu. Abdullah Ture, afisa kutoka kitengo cha mawasiliano MINUSMA, anasema
Le Mali est un grand pays, un pays de grande tradition.
Mali ni nchi kubwa na yenye makabila na tamaduni nyingi tofauti tofauti. Sisi Umoja wa Mataifa tunatambua hilo na ndio maana tunapatia umuhimu matumizi chanya ya tofauti hizo ili kuleta utangamano.
En exergue comme moyen de paix et de cohésion sociale.
Kwa Madani Diabete ambaye ni mhifadhi wa turathi za kiasili anasema
Mali ye jamana min ye,
tofauti za kitamaduni na kikabila nchini Mali zinapaswa kutumika kujenga amani. Kupitia huo utofauti ndio tunaleta utani baina ya makabila na kisha ujirani mwema. Hicho ndiyo kinaweza kuimarisha amani na kujenga utangamano baina yetu.
O de kɛra anw ka bɛn sababu ye, o tɛ se k'anw ka tilali sababu.
Wanawake ambao wamekuwa wakitaabika zaidi kutoka kwa machafuko nchini Mali nao wakapaza sauti kupitia Fatoumata Traore, mshauri wa kijamii mjini Bamako.
Le message que j'adresse surtout aux femmes d'abord.
Ujumbe ambao unawapaza kila wakati ni kwamba wanawake lazima wajumuishwe. Inapaswa wanawake nchini Mali watambue kuwa Mali ni moja na haigawanyiki. Kazi hiyo tunapaswa kuifanya na tutaikamilisha.
Na ili kuishi pamoja, wananchi wa Mali wafanye nini? Baba Sala Sise, mwanamuziki aliyeshiriki kampeni hiyo, akatoa ujumbe kupitia wimbo akisema, ili kuishi pamoja tunapaswa kusameheana. Kama huna jinsi, muombe msamaha jirani yako. Kama hautasameheana, amani haiwezi kupatikana, na bila amani hakuna maendeleo.
Na sasa ni mashinani ambapo Isabella Masambota, mcheza rumba huyo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, anatueleza vile anavyopenda muziki aina ya rumba ambao hivi karibuni umetangazwa na shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO kwenye orodha ya urithi wa dunia wa turathi zisizogusika za binadamu.
Yango wana omoni mpe eza na nga.
Nimerithi kucheza rumba na pindi ninapoicheza ni kama vile kifo hakuna. Kuna machungu pale mnacheza wawili, mwanamke na mwanaume, pale mnaponesanesa, kwa sababu rumba ni miondoko. Kuna nyakati nyimbo nyingine zikipigwa lazima ninyanyuke nicheze. Unauliza nyimbo zipi? Ni zile zama za Franco, Azali Kipe, Papa Janot na nyingine ambazo nimecheza nikiwa mdogo. Sauti ya Afrika, Afrika Sukus, Dr. Nico, zile ambazo wazazi wangu enzi zao walikuwa wachezaji wakubwa wa rumba.
Mama na nga na tata na nga babini monene.
Hongera sana Mama Isabella, na zaidi ya yote Jamhuri ya Kongo na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, kwa kuwa nchi mbili hizo ndio zinapeperusha bendera ya rumba duniani. Na kufikia hapo basi, nami sina la ziada. Panapo majaliwa tukutane tena wiki ijayo kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia usisahau kusubscribe kwenye UN News YouTube channel yetu ili uweze kupata habari zetu kwa njia ya video. Tafuta habari za UN katika YouTube na katika ukurasa wetu wa Twitter vile vile. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia sikukuu njema ya Christmas. Kwa heri.